Hope utakuwa unahitaji kutengeneza video kama hiyo ambayo nimekuonyesha hapo. So ili kufanya hivyo, hakikisha kwamba unakuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Don't skip guys, na kama utakuwa umependa video hii, hakikisha kwamba una like na kushare kwa mshikaji wako ambao utakuwa unahitaji apate content kama hizi kutokea kwetu kila siku. It's your boy Joseph Leonard and it's another beautiful day. Okay, ili kutengeneza picha au video kama hizo ambazo nimesha kuonyesha hapo awali ni rahisi guys, na utaweza kutengeneza hizo picha ukiwa umeshaelewa ndani ya dakika 5 mpaka dakika 3. So make sure kwamba una stay na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kupenda zaidi una subscribe, una like na kushare kwa mshikaji wako ambaye utakuwa unahitaji apate update za vitu kama hizi. So first of all kwamba kuna application ambazo unakuwa unahitajika au download, na application hiyo huwezi kuipata Play Store. Moja utaweza kuipata Play Store, lakini nyingine utaweza kuipata sehemu yoyote zaidi ya Telegram. So lazima uwe na application ya Telegram. So unachotakiwa kufanya utaingia kwenye Telegram. Then ukishafungua Telegram, upande wa kulia juu kuna button ya search au kuna alama ya search box. Then ukigusa hiyo alama ya search, hapo utakwenda kuandika Joseph Leonard 78. Then uta search, itakuja group la kwanza lina member wasiopungua 5,000. Utaingia kwenye group hilo. Ukiingia kwenye group hilo utachagua mwenyewe ujoin ama udownload kitu ambacho kitakuwa kinahitajika na then ukaachana na mambo mengine. Sasa upande wa kulia juu kuna 3 dots au vidoti vitatu. Ukivigusa vidoti hivyo kuna option ya search. Ukigusa option ya search hapo utaandika Athletech. Kuna application ambayo inaitwa Athletech ambayo utahitajika kuidownload. Andika Athletech au Athlete 2. Athletech utaandika hapo then uta search. Of course itakuletea mpaka hapo kwenye application ambayo unahitajika kuidownload, na nyingine iko hapa juu, lakini tutaweza kuchukua hata hii hapa. So utakwenda kuidownload application hii, utakwenda kugusa hapo then utaidownload application yako. Utasubiri ndani ya muda mchache mpaka application yako itakapojidownload. Baada ya application yako kuidownload, utakwenda kuinstall. As you can see itakuletea option ya kuinstall, kwa hiyo hapo utagusa package install. As you can see, kwa sababu mimi hii application ninayo kwenye simu yangu ndio maana inaniletea option ya update, lakini kwa sababu wewe utakuwa hauna, utaletewa hapa option ya install. So guys, baada ya kudownload application yako itakuwa na muonekano kama huu. As you can see application yetu ni hii. Hii hapa unaweza ukaiona na move. Yeah, hii ndio application yetu ambayo tutakuwa tunahitajika kuidownload kwa siku ya leo. Kwa hiyo baada ya kudownload application yako unaweza ukaifungua. Hapa utakwenda kuigusa, ukigusa application hiyo. Sorry, kabla hujaifungua application hii kuna application ya CapCut unahitajika kuidownload ambayo utaingia tu Play Store. Ukishaingia Play Store then utaandika CapCut, utaandika tu CapCut, itakuja kama hivyo, then utaidownload application yako. So baada ya kudownload application zako mbili, utakwenda kwenye ile application iliyoandikwa Athletech Beta. Kwa utakwenda kuifungua kama hivyo, as you can see hapo umeambiwa hiyo hapo, then wewe option utakwenda kugusa, utagusa okay. Okay, baada ya application yako kufunguka inakuwa na muonekano kama hivi. Kuna section nyingi, lakini as you can see last video niliongelea kuhusiana na WhatsApp ban, lakini leo tutakwenda kuongelea na hii imeandikwa Prompt AI. Utakwenda kuifungua hii iliyoandikwa Prompt AI. Baada ya kuifungua ile section iliyoandikwa Prompt AI, unaweza ukaona imefunguka kama hivyo, unaweza ukaizoom. Unaweza ukaizoom na ukaweza kusoma au ukaweza kuona vitu ambavyo viko katika section hii. So hapo utahitajika kufungua document yako yote, au kama huna document sehemu yote ambayo unaweza kuandika maneno fulani, maana kuna haya maneno ndio unahitajika kuandika haya hapa. Hayo yaliandikwa create a 3D AI realistic image where a copy in, yeah. As you can see unahitajika kuziandika hizo. So unaweza ukaicopy kama mimi naweza nikafungua ile Samsung Note. So baada ya kufungua Samsung Note nitahitajika kucopy haya maneno hapa yaliyoandikwa create 3D realistic image. Nitaanza kuyaandika hapa create 3D realistic, nitaandika hapo image. So hapa nitakwenda kuandika ujumbe wangu wote ili niweze kucopy, lakini sio lazima uandike hapo, unaweza kuandika, unaweza ukawa na document sehemu yote ambayo unaweza kuandika document. Okay, baada ya muda unaweza kuona kwamba nimeshamaliza kuandika huu ujumbe hapa au hii prompt. Kwa hiyo kuna hatua nyingine ambazo utakuwa unahitajika kuzifuata. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuicopy hii haya maneno, hakikisha kwamba na copy yote, na copy alafu nagusa copy.
Then utakwenda kufungua browser yako yoyote, either Opera Mini, Chrome, Google au Firefox, any browser. Kwa mimi leo nitakwenda kutumia Chrome. Nikifungua Chrome hapa kwenye search engine nitakwenda kuandika bing.com, bing.com, then nita go au nita search. As you can see itafunguka kama hivyo, lakini hapa kuna option ambazo tutakuwa tunazimisi. Kwa hiyo sisi ili tusizimisi hizo option, utakwenda kugusa upande wa kulia juu kuna vidoti vitatu, ukivigusa alafu kuna sehemu imeandikwa desktop site, utagusa desktop site. Ukigusa kama hivyo, tunaweza tukapata section zote au option zote ambazo zinapatikana katika kompyuta na sisi tunaweza tukawa nazo kwenye simu yetu. So hapo utakwenda kugusa, kuna sehemu imeandikwa images. As you can see, kizoom kidogo hapa juu kuna sehemu imeandikwa image, utakwenda kupagusa, italodi kidogo kama hivyo, then utakwenda kugusa, kuna option imeandikwa create. Ukishagusa create, utakwenda kucopy ile prompt ambayo ulikuwa umeicopy kule, utaigusa hapo na then utaipaste, na then unaweza uka join and create. Sorry, kabla hujaweza kutengeneza utahitajika utengeneze account. Kwa hiyo hata ukija ukigusa join and create hapa utahitajika utengeneze account. Usiwaze guys, nitakuelekeza namna ya kutengeneza account kuanzia mwanzo hadi mwisho. So hapo utahitajika uingize email ambayo ipo active, email account ambayo iko active. Tuseme labda mimi nitaingiza ya kwangu hapo, nitaingiza email yangu na then baada ya hapo nitagusa next. Sorry, hapa nitakwenda kugusa create one. Then hapo utahitajika kuingiza email yako na then utagusa next, na hapo utaingiza majina yako. Tuseme mimi nitaingiza labda Joseph, jina langu Joseph, labda JOHLEONARD, nitaingiza majina yangu hapo JOHLEONARD78 na then nitagusa next. Na hapo utachagua nchi yako, utachagua mwezi uliozaliwa pamoja na mwaka. Kama mimi nitachagua vya kwangu hapo. So kila mtu atajaza kulingana na jinsi alivyojaza kwenye email yake wakati ana register. Na then hapo utahitajika ku verify email. Kwa kwenye ile email ambayo umejaza hapa kuna kodi ambayo itatumwa, utahitajika kuijaza hapa. So then utakwenda kucopy hiyo code, utaipaste hapo na then utabofya next. Baada ya kubofya next utasubiri within a few seconds. Kwa wakati huo ningependa kukumbusha guys, please subscribe kwenye YouTube channel hii kuendelea kupata update za vitu mbalimbali kutokea kwetu kila siku tutakapokuwa tunaweka video zetu mpya. Okay, after sometimes unaweza ukaona kwamba wameshatengeneza account yako, na hapo utahitajika kuverify kwamba wewe sio robot. Kwa utagusa next, utaona baadhi ya vitu ambavyo utakuwa unahitaji kufanya ili kuverify kama wewe sio robot. Hapa nitakwenda kuongeza speed kidogo guys. Kuverify ni unagusa tu hizi button hapa chini, kuna button za direction hizi ndio utazitumia kuverify. Kama utakuwa na swali lolote unaweza kututumia kwenye comment hapo tukakujibu haraka iwezekanavyo guys. Na una swali lolote unaweza kucheck kupitia namba zetu za WhatsApp ambazo zipo kwenye comment section pamoja na description. So then baada ya account yako kuwa imeshatengenezwa utaweza kuona kwamba hii creating hapa iko ina load. Kwa utasubiri tena kidogo, utasubiri ndani ya dakika chache au ndani ya sekunde chache kulingana na speed ya internet yako. Kama umeona hizi trick zinakufaa, basi unaweza uka like na kushare kwa mshikaji wako ambao utakuwa unahitaji apate update kama hizi kutokea kwetu kila siku. So unaweza ukaona hizi ndo picha ambazo umezitengeneza. As you can see, hizi ndo picha ambazo tumezitengeneza kwa siku ya leo. Sasa kama utahitaji kuzisave unaweza ukazisave bila watermark. Unaweza ukabofya hapo na save, unabofya 3 dot hapa chini na save, unabofya 3 dots hapa chini una save, unabofya hapa chini una save. Na then baada ya kumaliza kuzidownload picha hizo, kama unakumbuka nilikwambia udownload application ya CapCut kwenye simu yako. So utakwenda kufungua application yako ya CapCut. Ukifungua application ya CapCut kama hivyo, utakwenda kwenye new project, na hapo utakwenda kwenye photos, then utakwenda kuchagua picha ambazo unahitaji kuziimport ili zifanye ile animation ambayo ulikuwa umeiona pale mwanzoni. So hapa nitakwenda kuchagua picha moja, tuseme labda nitakwenda kuchagua hii hapa. Mimi nimechagua hiyo hapa kutoka kwenye downloads zangu, then nitagusa add. Baada ya kugusa ads, nitakwenda kutoa hii ending ya TikTok za, sorry, I mean ya CapCut. Then nitakwenda kuigusa hii picha na then utakwenda kugusa, ukigusa hii picha kuna option imeandikwa style. Ukigusa style utakuja mpaka kuna sehemu pameandikwa 3D zooming, hii hapa, hii option hii hapa chini 3D zooming pro, kwa utakwenda kuigusa hiyo. Hakikisha kwamba una stable internet ndio ukaweze kufanikiwa katika hili guys. Kwa utasubiri ndani ya sekunde chache itamaliza. As you can see, video yako ama picha yako imeshakuwa kwenye 3D animation. So guys, kama utakuwa umependa trick hii, make sure kwamba una subscribe kuendelea kupata update kama hizi kutokea kwetu kila siku. Na then ukihitaji kuisave huku juu upande wa kulia juu unaweza ukagusa hapo, na then ukagusa save to device na itakuja bila watermark ya CapCut. As you can see, nilivyo save nimeweka kwenye gallery yangu na inaonekana kama hivyo guys. So guys, kama utakuwa umependa trick hii, hakikisha kwamba una subscribe katika YouTube channel hii kuendelea kupata update kama hizi kutokea kwetu kila siku. Pia unaweza kutufollow kwenye social media zote tunatumia kama JosephLeonard78. Make sure kwamba una stay na sisi kwa kusubscribe katika YouTube channel hii na kushare video hii kwa mshikaji wako. Till next time.